Kwenye maisha ya kila siku anachopitia Prince Dube ni kitu cha kawaida sana. Kuwa na wakati mgumu kwenye kazi au shughuli zako ni kawaida mno na wala huhitaji kuwa umezaliwa hapo unafanyia kazi au vinginevyo, wala sio swali la kutaka eti afukuzwe kazi. Acheni roho mbaya aisee. Viongozi wa Yanga hawakumsajili Dube kwa kuwa ni mkosaji mabao mzuri mno, hapana. Alisajiliwa kwa kuwa ni mshambuliaji mzuri ambaye alikuwa anafunga mabao katika kiwango cha wastani, lakini ni mzuri kwenye kucheza kitimu. Young Africans Sports Club waliona baada ya kuondoka Mayele, mshambuliaji ambaye amezoea ligi na hatakuwa na wakati mgumu sana kundini ni Dube. Wote tuliwaunga mkono Yanga. Yanayomtokea Dube si mageni mpirani. Yeye si wa kwanza wala hatakuwa wa mwisho. Wala si kweli kwamba eti Dube hajui kucheza mpira, labda wewe ndo haujui ball. Yanga walimsajili Dube akiwa anakosa mabao hivi hivi, lakini anafunga mabao muhimu pia. Azam FC walimsajili Dube akawika kiasi. Wydad Casablanca walikuwa tayari kutoa dola milioni 1. Azam wakakataa. Anacheza mpaka kesho timu ya taifa ya Zimbabwe. Huyo ndio hajui mpira. Punguzeni mihemko wazee. Eti Dube akatwe mshahara. Dube hafai kucheza Yanga. Dube sio mchezaji. Wewe umewahi kucheza hata dakika 5 side? Tukikupa mpira urushe kuvuka barabara tu unaweza? Umewahi kupitia pressure anayopitia Dube? Unajua ugumu wa kutuliza mpira mbele ya lango ukiwa umezungukwa na mabeki na ufunge bao mashabiki washangilie? Acheni ushamba na ubaguzi usio na mpango. Dube anahitaji muda wa kuwa sawa kisaikolojia na ataanza kufunga. Hard times come but never last. Prince Dube official. Your day will come, Dude. Just chill. Concentrate, focus, work hard and pray to God. Na hii ni Neli TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Neli TV ni mjumuiko wa taarifa mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusu michezo na taarifa nyinginezo kemkem. Langu jina ni Queen Liz. Hadi wakati mwingine, kwa heri na bye bye.